Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tahammada hamdan kathira laysa yuhsa adada kalimu Musa wa Mustafa Muhammada wa anzala alfurqana nura wal huda qawlun qadimu la yazulu abada ala qulubi al-arifina sarmada wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhira ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Inshallah tunaendelea na makalati zetu, na leo hii tutazungumza aya iliyo kwenye Surati Al-Anbiya, aya ambayo ameizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahibu al-asrari na arifina billahi juu ya manufaa ya aya hii ambayo ilikuwa kwenye Surati Al-Anbiya, aya ambayo masahibu sajada wengi wameielezea aya hii kwamba kama mtu atataalaki nayo basi yaweza kumtoa katika dhiki, katika maradhi, katika jambo ambalo limeleta shida katika nafsi yake. Na aya hiyo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhanun idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan yaqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wadhanun idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan yaqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aya hii baadhi ya arifina billahi wameizungumza kwamba kama mwanadamu atakuwa ameshikika, mambo yake yameharibika, shughuli zake zimekuwa shaka la bagala, zinakwenda seke mnege, basi afanye mradi huu kila baada ya swala mara 41. Kila baada ya swala, salamu alaikum warahmatullah, aanze wadhanuni dhahaba mughadiba. Vile vile kama mtu ambaye mwenye maradhi, basi atachukua maji ya visima saba yatachanganywa. Baada ya kuchanganywa, atasomea hii wadhanuni dhahaba mughadiba kwa hesabu ifuatayo, aidha ya 313 ama hesabu ya 1000 ama hesabu ya 100. Akasomea hayo maji akampa mgonjwa, basi biidhnillahi taala mgonjwa huyo atapata afya ya haraka sana kutokana na baraka ya dua hii ya aya hii wadhanuni idhaba mughadiba. Na mtu ambaye kashikika kweli kweli, basi asome hii wadhanuni idhaba mughadiba fadhanna an lan yaqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, asome mara 1000 kwenye kikao kimoja, basi hawezi kuinuka kwenye kikao hicho isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi inshallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.